Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Lakini taarifa kubwa ni kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Mambo yamekuiva kweli kweli Young Africans. Inasemekana Mwalimu Pedro amewaambia anataka kuongeza chuma pale mbele ili shughuli iwe nzito kweli kweli, wapinzani maji waite mma. Kunani na mambo yako vipi? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa na nguvu kubwa mno. Na Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati tunanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Fridge Bov. Natumaini uko vizuri na buheri wa afya. Habari za wakati huu bwana Fridge Bov?
Comment ça va, comment ça? Yes, ali bien, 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 ça va bien. Bana vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Mimi niko buheri wa afya pia, silalamiki.
Okay.
Namshukuru Allah kuweza kuiona hii siku ya leo.
Ndio.
Leta maneno bwana.
Bwana, sina maneno. Maneno ni machache tu pale Twiga na Jangwani. Taarifa zinaeleza ya kwamba mwalimu anaona kama vile kuna haja ya kuongeza mshambuliaji mwingine Prince Mpumelelo Dube pamoja na Andy Bobo Boyeli. Je, hawatoshi? Na hii yote inakuja kwa sababu ya mwamba Clement Mzize aliyechukua tuzo ya goli bora la Afrika kwa msimu uliotamatika, yeye anauguza majeraha yake. Sasa mwalimu akaona hapana, dirisha dogo lazima chuma kiongezeke. Kwanza mezani kwako taarifa hizi zikoje, na ni kweli hawatoshi hawa waliopo? Na kama hawatoshi, je, nani anakuja pale Yanga kwa mujibu wa vyanzo vyako?
Ni kweli Yanga dirisha dogo anataka kuongeza mshambuliaji kwa sababu tunafahamu nyota kama Andy Bobo Boyeli yuko kwa mkopo pale, mchezaji aliyotoka pale South Africa bondeni kwa Madiba, kwa hiyo yuko kwa mkopo pale na Januari imekaribia, inawezekana mkopo wake ukawa muda mfupi kweli kweli kuwahi kutokea kuliko wachezaji wengine ambao pengine wamewahi kucheza ndani ya klabu Young Africans.
Yes. Okay. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu amekuja kipindi kibaya ambapo Yanga kwenye transition, timu inajengwa, timu inatengenezwa, makocha wanabadilishwa. Mara alikuwepo Abdi Miloud, mara akaingia Romain Folz, mara ameingia bwana Pedro Gonçalves. Kwa hiyo timu ikiwa inajengwa pia hata wachezaji wao wenyewe kujipata inakuwa changamoto. Kwa hiyo mtu kama Andy Boa Boyeli bado haja stick kwenye ile ubora ambao tunamfahamu, bado hajaonyesha kwa 100% kwamba kuna kitu anacho, kwa sababu mechi alizocheza of course pia ni chache sana.
Yeah. Ndio.
Ingawa amefunga juzi mechi yake ya KMC, lakini anasubiriwa kuonwa kama bado anaweza akawanufaisha wananchi kwenye michuano ya CAF Champions League group stage.
Okay.
Hii ndio inaweza ikadetermine kwamba anaweza akabaki ama akaondoka kama watafanikiwa mbele ya AS FAR Rabat, lakini pia JS Kabylie pamoja na Ahly, na Yanga akienda hatua ya robo finali, huku pia Andy akihusika Boa Boyeli kuipeleka Young Africans robo finali, huenda ile pressure ya kuachana naye ikaondoka. Lakini kama atashindwa kufanya hivyo, Yanga akishia hatua makundi na asiwe na mchango wowote, na kwenye ligi pia mambo yake yakawa mabaya, basi ni wazi Yanga huenda wakakubali mkopo wake wa muda mfupi zaidi na wakaongeza mshambuliaji. Yanga taarifa nilizonazo, hawana mpango wa kumwacha Prince Mpumelelo Dube, wana mkataba naye na wao wanaamini kwamba ni mshambuliaji mzuri, wanaamini hivyo kwamba ni mshambuliaji mzuri na itafika tu muda ataanza kufunga.
Okay. Okay.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka Boyeli bado hajawashawishi kwa 100%. Maji kubwa maji kujaa, leo atakupa 100%, kesho akupi.
Kesho akupi.
Kwa hiyo Yanga wameingia sokoni na hivi sasa ninavyozungumza na wewe wameenda pale Mali na wamemfuata mwamba mmoja anacheza pale Stade Malien ambaye yeye ni raia wa Cameroon.
Okay.
Chuma hicho bwana kinaitwa Tadeusz Nkeng Mofokeng. Sasa sio yule Mofokeng, sio Mofokeng yule wa Orlando Pirates, huyo anaitwa Fomokeng.
Wa Orlando.
Anaitwa Tadeusz Fomokeng, ni mmoja ya nyota ambaye alimzaliwa pale Cameroon, na yeye bwana alicheza pale Stade Malien.
Okay.
Umri wake ni miaka 25. Ana uwezo mkubwa sana Tadeusz Fomokeng, na mimi uzuri nilimuona kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation amekuwa akihusika pale, lakini pia hata kwenye ligi Amekuwa ndio top striker wao ambao wanamtegemea kwa kutumainiwa kweli kweli.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu Thaddeus faida alionayo yeye anatumia miguu miwili kwa ufasaha. Faida nyingine alionayo sio yule striker ambaye unamtegemea tu alishwe akae pale juu au anawekewa mipira.
Yeah.
Thaddeus ni mchezaji ambaye yeye he can move, anaweza akaenda chini kuchukua mali akajitengenezea chakula. Mfano mtu kama Jonathan Sowah alipokuwa Singida, watu ndio wanamuona ubora wake, alikuwa anashuka chini, anaenda anachukua mali, ana drive mali, lakini pia kuna muda ana hold mabeki hata wawili wasitembee. Lakini ukiangalia kwa height yake Thaddeus Foumakoye anaweza akawasaidia zaidi Yanga kwa sababu walikuwa wanahitaji striker ambaye ana uwezo kushoot hata akiwa nje ya 18.
Ndio.
Foumakoye ana shoot kwa mbali mrefu, lakini anakuwa analenga sana target zake, yuko vizuri sana. Faida nyingine alionayo ni kwamba ana uwezo wa kupiga free kick nje ya 18 na akafanikiwa, anaweza kupiga kona, anaweza akacheza kama left winger, right winger, lakini anaweza akasimama kama center forward pia. Kwa kwangu nafikiri jicho lao ni zuri kwa sababu wanamfuata mchezaji ambaye amewahi kupita maeneo tofauti tofauti.
Okay.
Moja ya klabu ambayo inasifika kwa ubora ni FC Porto ya pale Ureno.
Yeah.
Porto yeye alicheza ya vijana, timu ya FC Porto ya vijana. Kucheza FC Porto ya vijana kwa ligi zetu, ina maana amecheza katika klabu yenye level kubwa sana. Sababu Porto ya vijana ndio imetoa wachezaji wengi wakubwa ambao wanacheza leo pale Sporting Lisbon, wanacheza pale FC Porto. Kwa hiyo hata yeye alipita FC Porto ya pale Ureno. Kwa hiyo anamchukua mchezaji ambaye amepita maeneo mengi na ametokea kwenye grassroots, kwa maana ametokea chini kwenye academy, amelelewa kwenye misingi ya football. Wanachukua mchezaji ambaye yuko na football awareness ya kiwango cha juu sana. So kama hilo dili litatimia kipindi cha mwezi wa Januari, nafikiri ni moja ya usajili bora sana ambao unaweza ukaenda kuwalipa kwa sababu analijua goli. Yaani katika nafasi tatu mbili ya kuachi. Ukiangalia Yanga wana mtu ambaye anatoa sana mapande ya mapasi, kama mtu kama AI Mohamed Doumbia anapiga sana pasi nyingi za magoli, lakini Dube hafungi. Yaani anakuwekea pale kula baba, lakini Dube hafungi.
Okay.
Lakini huyu unamwekea nafasi kama zile clear chances hakuachi. So jicho lao ni zuri, kama watafanikiwa nafikiri ni moja ya usajili mzuri ambao wananchi wanaweza kuwa wamelamba Dube kwanza kutokana na age, pia umri wa miaka 25 atakuwa na muda mrefu sana wa kucheza.
Duh. Bwana we, huyo ni David Pasco anatupa zile small small details juu ya Young Africans na mchezaji ambaye wanamuhitaji chuma ama kijana mdogo kweli kweli anaitwa Thaddeus Foumakoye. Mwamba kweli kweli huyu Thaddeus Foumakoye, kijana ambaye inasemekana anatakiwa pale mitaa Twiga na Jangwani kuja kuonyesha kwamba yeye amezaliwa kwa ajili ya kufunga tu. Je, unafikiri anaweza kuja kuwasaulisha wananchi shida ya striker? Kwa sababu toka ondoke Mayele, ukimuondoa Mzize kidogo anayekuja kuja, wote wanaobakia wamekuwa kama vile wanawapa homa ya masaa wananchi, kwa sababu kuna nyakati wananchi hawana imani kabisa na mastraika wao kwamba wanaweza kuwapa idadi kubwa mabao
Ndio, weka vitu vizuri eh. Leta maneno.
mpaka maamuzi yanafanyika labda na viungo na vitu kama hivyo.
Sawa.
Je, huyu kijana ukimwangalia anaweza kuja kucompete kwenye ligi yetu na kufanya vyema, ama ndio yale yale Mohamed kumwita Mudi, unanipata vizuri eh?
Yes.
Ibrahim kumwita Ibra.
Nimecheka kama kingamuzi hapa. Kuna watu vibarua vitaota nyasi kama Thaddeus Nkengi Mofakwang au Fomakang akaingia ndani pale. Hatari huyo mtu.
Kweli
Sana. Unajua sababu gani? Nimetoka kuambia hapa yeye ni mzaliwa wa Cameroon. Unajua Cameroon kuna watu wa mpira eh.
very sure.
Ameshacheza timu za taifa za vijana pia pale Cameroon, lakini yeye binafsi amepita kwenye malezi ya soka.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu aliyotengenezwa. Sawa eh? Kwa hiyo kwangu naamini kama atafanikiwa kuingia pale Yanga atawasaulisha matatizo ambayo tunaona kwa sasa.
Yeah.
Yaani hizi changamoto za watu kutofunga magoli wanarukaruka pale kama maharage ya Mbeya, atawasaulisha kwa sababu ukiangalia mtu kama Dube mpaka sasa maskini ya Mungu amekuwa ni mtu wa kuombewa.
Yeah.
Jamani, tuzidishe maombi, labda iko siku atafunga. Jamani, tunaomba tumuombee Dube atafunga. Lakini mshambuliaji mzuri ni yule ambaye leo anakosea, kesho anakufurahisha.
Anakufurahisha.
Lakini mshambuliaji mzuri pia ni yule ambaye ana consistency. Mfano mdogo, Simba aliwahi kuwa na mtu kama Meddie Kagere, bull striker way back wa moto. Ndani ya misimu miwili alipiga jumla goli 45.
Yeah.
Sawa eh?
Yes.
42 kwa 43. No, 22 kwa 23.
Ndio.
Msimu wa kwanza na msimu wa pili. Lakini pia Yanga waliwahi kuwa na mtu kama Fiston Kalala Mayele.
Mayele yule alikuwa ni lidude kwelikweli, linaenda chini, linachukua mali, linaingia mbele, linafunga. Alimlaza na viatu mchezaji mmoja wa timu ya pale, ilikuwa ni ya South Africa, wale walikuwa watu nani wale? Yeah? Marumo.
Yanga tena Marumo Gallants.
Kumbukumbu huna?
Ile akina Shepu Gumede.
Aja
Shepu Gumede alipelekeshwa mpaka ilikuwa Neema.
hadi alitoa ulimi tena kwao South Africa kule.
Yes.
Unaona eh? Walipita watu kina Amissi Tambwe, kina Hamis Kiza Diego, au ni wa kigeni hao. Walifanya kazi yao vizuri sana, lakini tangu ameondoka Fiston Kalala Mayele, hapo katikati alikuja yule mwamba, baadaye akapeleka Singida Black Stars hadi jina Joseph Gwede Gnadu.
Joseph Gwede Genadu.
Naye mambo hayajaenda vizuri.
Yeah.
Watoka pale maskini ya Mungu ndo akasema ngoja wajaribu Dube. Dube amemchukua, maneno akawa mengi. Dube bado hajawapa vitu kwa msimu huu, bado hajawapa, lakini msimu uliopita alifunga goli 13.
Yeah.
Of course alienda assist jumla alienda hadi involvement ya goli 17 kwa msimu uliopita. Lakini msimu huu ameanza vibaya. Lakini unapokuwa na Thaddeus Foumakoye, mmoja mchezaji ambaye anaweza akaenda kuwasaidia zaidi, kwa sababu yeye hategemei tu alishwe. Anahusika kwenye transition wakati tunaanza kutengeneza mashambulizi, anahusika. Mfano, nilikuwa namuona jana Leonel Ateba alipiga hati.
Yeah. Alipiga chuma tatu.
Sasa style ile ya Ateba anashuka chini kwenda kufanya transition, kwenda kuchukua mali, anaanzisha, anacheza na playmaker, alafu anaenda kwenye nafasi anafunga. Ndio huyu bwana mdogo anafanya hivi. Kwa maana ni yule mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kwenda chini pale kwenye build up ambapo inaanzia kwenye base ya midfield pale, akatengeneza, akapiga long pass ikamkuta labda playmaker, alafu yeye akakaa kwenye nafasi yake namba 9 akafunga.
Okay. Yeah.
Ni mshambuliaji mwenye skills, mwenye determination, alafu ana kitu inaitwa composure katika eneo la mwisho. Composure ni ule utulivu wa kufunga. Tayari nimesha wachenga mabeki wote, namalizaje kwa kipa? Ni ile tu kuhakikisha nampeleka kipa malkiti na weka mpira kambani. So Thaddeus to me ni one of the best. Kama hili dili litakamilika, Yanga wanaweza wakawa wamelamba dume, na nikwambie kuna asilimia kubwa sana tayari Yanga walishafanya mazungumzo na wakala wake, agent wake na mchezaji mwenyewe.
Yeah. Yes.
Mchezaji yuko willing.
Okay.
Yaani faida mchezaji alionayo ni kwamba kutoka pale Stade Malien wachezaji wengi wako pale Yanga. Leo hii yuko Diarra pale, na Diarra pia aliwaambia nataka mshambuliaji chungulieni yule pale, lakini kuna Lasri Kouma naye ametokea pale Stade Malien.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wanafahamu, na wote waliotoka pale Stade Malien bado hawajafeli. Mimi ukiniambia Kouma amefeli nitakukatalia, ni kwamba bado hajapata nafasi ya kucheza, bado hajapewa nafasi ya kuonyesha, ila ni one of the best.
Yes.
Ilikuwa ndio mchezaji bora wa ligi yao pale.
Kabisa. Kabisa, yeah.
Sasa kama anaingia na Thaddeus Foumakoye, nafikiri anaenda kuongeza kitu kingine, kwa sababu anaenda kutengeneza chemistry inayoeleweka. Kwa sababu kule kuna Diarra pale katikati akacheza na Duke Abuya pamoja labda lile na huyu Lasri Kouma.
Okay.
Alafu huyu Thaddeus Foumakoye akacheza pale juu kama forward.
Yeah.
Tayari wanaongea lugha moja. Yanga inaweza ikawa timu tishio sana. Katika eneo la ushambuliaji, kusema kweli, tangu ameumia Clement Mzize, Yanga wana struggle. Sababu Dube afungi, Boeli naye maji kubwa maji kujaa. Kwa hiyo unapompata Thaddeus Nkeng Mofokeng anaweza afanya vizuri. Unajua anamfananisha sana na Mofokeng yule wa Orlando Pirates. Majina kama anafanana hivi. Yeye anaitwa Foumakoye, yule anaitwa Mofokeng. Kwa hata utamkaji kidogo lazima, lakini hata aina ya uchezaji wake. Usha kumtazama Mofokeng kwenye ubora wake akiwa Orlando Pirates.
Yeah.
Alicheza dhidi ya Pyramid ya nusu finali ya CAF Champions League.
Ndio.
Hatari, hadi Barcelona walikuwa wanamtaka. So kwangu nafikiri wana jicho la kuona wachezaji. Kama akitimiza hilo, ule uhaba na ukame wa Yanga uliokuwa ukiwatesa unaweza ukawaachia.
Okay. Bana we, hivyo ndivyo ambavyo David Pasco mzee wa FRIJI BOVU anatamatisha. Jina langu naitwa Cisco. Steven Mapunda amehakikisha ya kwamba sauti zetu zinasikika vizuri, lakini pia tunapata picha nzuri kweli kweli, yuko nyuma ya kamera. Na mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine, tosha kusema waila.